Lakini tukienda kwa haki, tumeweka mabango, kama mabango yako juu, hata mabomu yakipigwa, jamani, msisambaratike, pigeni magoti chini, nyanyueni mabango yenu chini, kwamba nyie mnachotaka ni haki. Lakini mkisema mabomu yamepigwa mkaanza kukimbia, mara ukakimbia huko, ndio mwingine mara atashangaa ameingia kwenye gari, kaingia kwenye. Lakini kama mabomu yanapigwa kwa sababu sisi tunadai haki, ni maandamano ya amani, tunapiga magoti, wamepiga mabomu yao, tunapiga magoti, tunanyanyua mabango yetu juu. Tunachotaka haba hivi na hivi, kwa sababu dunia nzima itakuwa inatuangalia sisi. No matter hata kama tazima mitandao, lakini at the end of the day kuna watu watakuwa wanachukua video pembeni, kuna watu watakuwa na masimu yao, watu kwamba mabomu yalikuwa yanapigwa, watu watakuwa wanapiga magoti, wananyanyua vitu ambavyo wanavyovitaka. Nadhani kwa mimi ni hivyo, lakini naweza kuongea sababu muda ni mchache, ila ni hayo tu. Jamani, Tanzania inahitaji haki na amani na watu kuishi kwa huru na upendo. Umeona? Na hivyo kila kama tusipoingia tarehe 9, watu kwenda hata sio hata vyombo vya hata polisi, mwanajeshi, mtu yote ambaye yupo kwenye sekta ya serikali au mwananchi asipoingia kwenye haya maandamano kwamba kudai bwana vitu vinavyoenda vipo sawa, mapadri wanaongea, mashehe wanaongea kwamba nchi haipo sawa. Tusipende kupretend katika hii dunia. Watu wengi wanapotea, tusije nchi ikaja kuwa kama Somalia, kama huko manchi mengine ambao watu wanaishi, mtu unaona kabisa anachinjwa na watu wengine wanaongea. Lakini Tanzania tulikopo ni Tanzania ya amani. Nchi watu wanaishi kwa amani, kwa upendo, tuna marafiki, mabrother, watu wanaishi kwa majirani. Lakini kuna nchi zingine ukija, hana hata ule ujamaa kwamba mtu anaweza kaenda kuomba chumvi kwa mtu mwingine. Haipo hiyo. Lakini huku sasa hivi Tanzania imekuwa haina amani. Ukifanya tu tukio watu wanataka wanasema hey, kesho atatoboa huyu. Mtu tu akiongea tu ukweli kuhusu serikali kwamba serikali haipo sawa, mtu atataka tu kusema kesho atatoboa huyu, kesho atatekwa, kesho ataonekana, kwa sababu mtu ameongea ukweli. Japo ukweli unauma, lakini does not mean kwamba ndio watu wapotezwe jamani. Hii dunia kila mtu ana uhuru wa kuishi, ana uhuru wa kuongea kitu ambacho kinamsumbua kwenye hii dunia. Lakini kusema kwamba kila mtu sasa tunatakiwa tuogope kwa sababu huyu mtu yupo kwenye sekta iko juu, haipo vizuri. Hata hao viongozi wanatamani kuongea, lakini wanaogopa kwamba je, ugali wao kesho utakuwaje? Lakini ndio hivyo, tunachoomba tu, tunataka tu maandamano ya amani, watu wasilete vujo, wasianze kuharibu, kwa sababu kuna vijana wengine watataka kutumia advantage kwanza kuibia watu, kubomoa. Lakini tukifanya maandamano, tunaingia barabarani na mabango yetu, mabomu yamepigwa, tunapiga magoti, tunanyanyua mabango juu, tunachohitaji ni hichi. Sisi hatutaki kufanya vurugu, sio kuchoma kitu, kuchoma nini tu bana, tunachohitaji ni hichi bana, tuna mabango yetu haya hapa juu. Ukianza kusema mabomu yamepigwa, watu wanaanza kukimbia nini nani, mwingine atadondoka, ataumia. Lakini kama mabomu yamepigwa, watu mnapiga magoti chini, mnanyanyua mabango yetu bana, sisi tunachotaka ni hichi. Hatutaki kufa, tunahitaji kuishi, tunahitaji uhuru wa vitu ambavyo tunavitaka. Lakini tukisema tuanze mabomu yamepigwa tu, watu wanaanza kukimbia, inaonekana sasa kwamba sisi ni wahalifu. Lakini kama tunapiga magoti chini kwamba sisi tumesurrender, lakini tunahitaji nini? Ni amani jamani. Hicho sio kiongozi yoyote, hata kama ni askari, polisi, mwanajeshi, uko kwenye sekta ya serikali yoyote, kwenye utumishi wote wa serikali, naomba uingie. Sio kama unaisaidia Tanzania, sio kwamba kuangalia wewe kwamba mimi nimenufaika, mimi nimenufaika, ukakaa kimya tu kwamba boli walo na lile. Haiko hivyo. Dunia hii tunahitaji haki, watu wapate maendeleo, kila mtu anahitaji kuishi vizuri, watoto wasome shule, watu wale wapate basic need ambazo zinatakiwa kufanyika. Lakini tukisema kwamba tujiangalie sisi, kila mtu ajiangalie awe na umimi, hatutafika. Tanzania itakuwa na maendeleo, tutakuwa tu ni nchi maskini, tunasema tuna madhahabu, tuna madini, lakini hakuna manufaiko yote ambayo tunapata hapa Tanzania. Lakini tukiwa wote tunapambana, tunakuwa letu ni moja, tutafika wote mbali. Haimaanishi kwamba tuna CCM watu hawaipendi au kuna Chadema sijui nini, lakini tunachohitaji kwamba kama kila kitu, kama uongozi uko juu, uko salama, nadhani nchi yetu itakuwa ina amani na maendeleo, kila mtu atakuwa na maendeleo. Lakini tukisema kwamba tuogope kuandamana wakati nchi zote matukio yametokea, watu wamepotea, wamekufa kwa ajili ya kudai uhuru, lakini japo kwa sababu zilitokea vurugu, lakini safari hii iwe ni maandamano ya amani, watu tunaweka mabango yetu, tunaingia barabarani kwa amani, hatugombani na mtu, hatupigi mtu, tunaweka tu mabango, mabomu yakipigwa chochote tunapiga magoti, tunanyanyuka, tunahitaji amani, uhuru. Mabango yanaongea kwa sababu dunia nzima inatuangalia sisi kwamba kitu gani tarehe 9 kinatokea Tanzania. Lakini tukisema tuanze tu mabomu yamepigwa, watu wamekimbia, wamesambaratika, hapo kutakuwa tena hamna tena, watu watakimbia, watakimbia. Lakini tukikaa barabarani.
Okay, muda wako umeisha.
Asanteni sana.
Tumekupa na muda wa upendeleo kwa sababu ulikuwa na nondo nzuri, safi kabisa. Epo karibu, Epo karibu.
Asanteni jamani, mimi.
Ngoja epo. Nasikia kuna tamko la UN, naona hii message kila mtu anaandika. Labda kama kuna mmoja juu anaijua hilo tamko anaweza akatusomea hapo, mwenye nalo hilo tamko. Lakini naona wengi wanasema hapa. Mimi najitahidi kuangalia mimi kwenye Instagram sioni. Ambaye analo hapo juu. Nani analo hilo tamko juu hapo atusomee?
Kaka Sama, Kaka Sama, naweza nikakusomea lipo Kiswahili pia hapa, naweza nikasoma lipo la Kiswahili.
Okay, basi wengine tuzime maiki. Epo zima maiki. Zimeni maiki wengine wote tusikilize huyu atasoma. Soma kwa sauti tulisikie.
Sawa sawa. Hii kutoka UN ya Kiswahili inasema Tanzania, wito wa kuheshimu haki za kujieleza na kukusanyika kwa amani. Seif Magango, msemaji wa kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa, Nairobi. Peji ya pili inasema tunahimiza serikali kuyaelekeza majeshi ya usalama kupanga na kutekeleza operation kwa namna inayowezesha Watanzania kutumia haki hizi kikamilifu. Vilevile tunawakumbusha wakuu wa vikosi vya usalama wajibu wa kuchukua hatua mapema kuhakikisha kanuni hizi zinaheshimiwa kabla ya maandamano. Elekea maandamano yaliyopangwa tarehe 9 Disemba. Tunakumbusha mamlaka wajibu wao kuhakikisha haki za uhuru wa kujieleza, kukusanyika kwa amani, kujumuika. Ikiwa haiwezi kuepukika, matumizi yoyote ya nguvu ikiwemo silaha zisizo hatari sana yazuiliwe kwa kiwango cha chini kinachohitajika. Silaha za moto hazipaswi kutumika kuwatawanya makusanyiko isipokuwa kukabiliana na tishio la karibu la kifo au jeraha kubwa. Tunazikumbusha vyombo vya usalama kuepuka kutumia nguvu kutawanya mikusanyiko isiyo na vurugu, kuchukua hatua za kupunguza mvutano, kufanya kazi kwa kuzingatia sheria za kimataifa. Tangu kati ya Novemba, wasomi, viongozi wa kisiasa, watendaji wa asasi za kiraia wameripotiwa kukamatwa, baadhi wakidaiwa kukamatwa na watu wasiojulikana. Tunatoa wito wa kuachiliwa mara moja na bila masharti kwa watu wote waliokamatwa kiholela. Ofisi yetu inatambua kuwa serikali imeanzisha uchunguzi kuhusu matukio ya baada ya uchaguzi. Uchunguzi lazima uzingatie viwango vya kimataifa vya uhuru, kutokupendelea upande wowote, ukamilifu, uharaka na uwazi, na utoe ulinzi madhubuti dhidi ya vitisho, unyanyasaji au kukamatwa kiholela kwa yote anayeshirikiana nao. Volker Turk, Kamishna Mkuu wa Ofisi ya Haki za Binadamu, Umoja wa Mataifa. Chanzo taarifa OHCHR. Asante sana.
Kaka Sama. Haya, kaka Sama pengine anaongea na simu. Alikuwa anaongea nani?
Nilikuwa nimezima maiki lakini nilikuwa naongea afu nimeongea kwa pressure kweli kweli, kumbe nimezima maiki.
Ah, okay.
Nguvu zote zimeishia. Na nilikuwa nimepiga piga vinondo hapo. Zima maiki kwanza epo. Nilikuwa nasema kwamba nimesikiliza hiyo hotuba ya aliyokuwa anasoma nani kwetu pazuri. Hebu tutokeni wengi. Sasa hivi ruksa ipo. Nenda kuanzia leo mueleze mtu yoyote huko. Hivi vimatamko wanavyopangiwa hawa watu wa CCM vipuuzeni. Mara eti mabondia wataenda kupiga waandamanaji, lakini imeachwa ikemewi. Hivi kweli kuna sheria ya bondia kwenda kupiga mwandamanaji na wanapewa place? Kuna vibinti binti vinapewa tu maiki, oh, kataa maandamano. Eti leo Muliro ameenda mpirani, anawaambia wale washabiki wa Simba waliofungwa eti waimbe eti hatutaki maandamano. Upumbavu wa hali ya juu sana wanaotengeneza. Watu wa Simba wamepigwa goli eti wanaimba. Eti wanaimba eti hatutaki maandamano. Yanahusiana nini maandamano na kipigo cha Azam? Hebu fikirieni nyewe watu mliopo hapa, mko 1100. Kipigo cha Azam na maandamano yanaendana vipi?
Yaani CCM wanakosa sababu, yani kitu ambacho hawataki kusemwa, hawataki kuwa wewe Msigwa wewe na nani lile li Trump likikutaka kukuomba tu wewe si tayari wanakuijia mara moja. Unatamba nini Msigwa eti mimi ni babaishi CNN? Wewe ubabaishwe na CNN ana kitu gani? Hebu tutuletee upumbavu. CNN wametoa makaburi, wameona watu wanafukuliwa, watu wanafichwa fichwa, watu wameoza, wananyanyuliwa maiti. Ni kosa kubwa sana hili. Tupigeni maombi. Sasa hivi kuna liaskari huko Tarime lina manyota matatu, limeliwa na nyuki, limeliwa na nyuki. Piga, hebu cheka kwa mashine, ameliwa na nyuki. Host, hebu tucheke kabisa. Ameliwa na nyuki. Hii sio habari, sio comedy. Askari Mungu angeamua kutenda miujiza, nyie acheni. Ameliwa na nyuki askari ana nyota kabisa na mavyeo yote zimemtandika nyuki.
Brother Sama,
Naam, naam, naam.
ningeomba uniombee watu wanifollow hapa, kwa sababu kesho nataka live ziwe nyingi, kwa sababu unakuta ndo kama hivyo sasa hivi, ili maelekezo yawe ni shida.
Watakufollow, watakufollow, watakufollow. Jamani, mfollow huyo, mfollow huyo huyo. Lakini jana si wewe walikufollow, umepeleka wapi hiyo akaunti ya jana? Ina maana
Haijajaa bado, ina maana nilikuwa mpya hii yani,
sasa haijajaa. Mbona hapa inaonyesha watu 16 sasa hizi? Wewe ulikuwa jana ulifika wengi kabisa. Hebu sema ukweli, usije kuwa mnaijia hapa mnaenda kuuza akaunti.
Ilikuwa sio mimi, hamna, ilikuwa sio mimi, sio mimi.
Eh? Wewe kwa rais jana umekuja umepewa umewekewa
Kaka Sama, na mimi naomba watu wanifollow One Love, ile akaunti imebanwa.
Ziko tu mia na ni jana tu ndo nilifungua.
msije mkawa mnakuja kuchukua maakaunti hapa eh. Okay. Jamani, mfollow huyo kwa Rai Msando na One Love huwa wanafungua live.
Uzalendo, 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 uzalendo,
Oh,
uzalendo tu,
we mbona nichanganya? Wewe unajiita kwa Rai Msando au ni nani?
ndio, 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 ndio.
Basi jamani, tuko 1100. Hebu mfollow One Love na huyu kwa Rai. Mfollow sasa hivi hapo. Mfollow sasa hivi, mpige pige hapo sasa hivi, wafika hata kadhaa huku tunaendelea na nondo. Nilikuwa nimesoma kwenye magazeti humo kwenye habari. Nitakuachia. Nataka nimuelezee huyo askari aliyeuliwa na nyuki. Yaani mimi nawaambieni tupigeni maombi, tunakwenda kushinda. Askari aliyeliwa na nyuki mwenye cheo kikubwa aliyeidhinisha wauliwe kule Tarime, limeliwa na nyuki. Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, Mungu anatenda miujiza. Maana kuna vifo vingine vya balaa kabisa. Kifo cha kuliwa na nyuki ina maana sijui alikuwa, yani sijui alikuwaje, sijui alipakwa harufu ya maua, hata sielewi. Walimwagia asali, maana kaliwa na nyuki. Na watajifanya kuleta mahabari habari yao ya kijinga, uchunguzi, na sasa wakazikamate nyuki. Maana yenyewe kila siku akiuliwa mtu wao wanaenda kukamata. Kamateni na nyuki. Nendeni mzikamate nyuki. Kwa sababu wa kwenu hamtaki waguswe. Haya, Mungu amewagusa kimiujiza. Tandika na manyuki. Nendeni mkakamate sasa. Kamateni nyuki. Kwa sababu nyie ni wakukama, yani wa kwenu hamtaki waguswe. Leo wa kwetu mmekamata polepole, mmekamata soka, sijui na mzee Ali Kibao. Haya, wa kwenu kaliwa na nyuki. Mnaona? Bado Msigwa. Msigwa utaliwa sijui na madudu gani? Kwa sababu mnatuumiza, mnatudanganya, hamtaki kukubali ukweli. Ukweli ni kwamba watu wanatoka kwa sababu wamechoka na maisha ya kunyanyaswa. Watu hawataki kutekwa, hawataki mambo ya uchaguzi huu wa upendeleo upendeleo, hawataki, wanataka katiba mpya. Hawataki huu pumbavu pumbavu, kila siku wanasikia fulani ana mabilioni alafu akamatwi, fulani ana magari ya kifahari akamatwi. Watu ndio wanataka kushtuka. Lakini leo nimesoma kwenye taarifa eti sijui eti serikali ya mkamata sijui na nani eti kwa ufisadi. Kamateni Angela Kizinga.
Ambaye tuna risiti tumeziona Watanzania wote, wakina Mombo, sijui kina nani, Abduli, kamateni hao. Wakina Ridhiwani wana mamigodi, kamateni wakina nani, Rostam. Mbona mwakamati? Mnataka tu kutuonea tu wale wa nini? Mnaenda kukamata wanaokula nani, wanaokula supu ya ngozi. Kwa sababu ndio wa kuwaonea wanaokula kula supu ya ngozi. Kamateni na nyie vibopa. Yaani tupigeni maombi. Watazidi kuliwa na nyuki hao. Wataliwa sana na nyuki. Nakwambia hivi, hizi live zetu zina baraka. Kwanza ukiona watu wamekaa hapa 1100 wametulia, jua kuna baraka. Maana hapa hata mamluki yatakuwa machache tu, kwa sababu limamluki haliwezi kuvumilia hapa, litakuwa linaumia umia tu, linawashwa washwa tu. Na hayo yanayofungua fungua live huko, yanayosema sema kataa maandamano, yanatuonea wivu. Mimi nawaambieni, yanatuonea wivu kwa sababu sisi ni wa Mungu, kwa sababu sisi tuko kwenye ukweli. Tupo hapa wote, tuko Waislamu, tuko Wakristo wote hapa, lakini huko wanatutengeneza tuonee madini, ugomvi ugomvi. Leo anakuja shehe anasema eti Muislamu kataa maandamano. Maandamano kwani hayo ni maandamano ya nini? Maandamano ya kukufanya wewe shehe upate nguvu. Wewe shehe utoke kwenye BAKWATA, BAKWATA ijitegemee. Ili msishikiliwe na CCM. BAKWATA imeferi kwa sababu imejihusisha kwenye siasa. Imeferi. Hao mnaoona hao teki sio hao maaskofu hawataki upumbavu wa kuingiliana na siasa. Ndio maana unakuta serikali inawachukia kwa sababu hawataki upumbavu huo. Na BAKWATA wakija kujinyatua kwenye serikali watapata mafanikio. Ndio maana kipindi kile cha Mwinyi alisema kwamba msianze kugombana na Wakristo. Aliwaambia Waislamu Mwinyi kwenye baraza la Idi, akawaambiaje? Mnagombana na Wakristo kwa sababu ya ujinga wenu. Hebu jiegemezeni nyie kama nyie, mtengeneze shule zenu kama wenyewe ili maneno yasiwepo. Zilianza kutengenezwa shule nyingi. Mojawapo na shule niliyosoma mimi. Kulikuwa na shule ya Takwa kule Mwanza, Sakafa, Udaa. Zote zilikuwa shule za Kiislamu, zilianzishwa kipindi kile alivyoongea nani Mwinyi. Zikaanza kuwa shule nyingi. Sasa hivi zimedorora kwa sababu yamejiingiza tena kwenye siasa. Mwinyi alijitahidi kweli kuwatoa kwenye siasa ili wapate wasomi, wapate watu wenye busara. Sasa hizi hawa wamekutekwa tena, wamerudi tena kwenye siasa. Maendeleo yamedorora. Zile shule sasa hivi zilizokuwa za seminari za Kiislamu inabidi wanazichanganya sasa hizi. Zinawekewa mchanganyiko na Wakristo kwa sababu zinapoteza nguvu, watu wanajiingiza kwenye masiasa. Lakini zilikuwepo shule zina nguvu. Ndio maana hawa Wakristo hawa kama Wakatoliki wana vitu vinaitwa jumuiya. Samahani kidogo naingilia mambo ya madini dini, wanatuchanganya kama huyo wana mambo haya ya jumuiya jumuiya. Haya majumuiya ndio yanawapa hela. Yaani kwa mfano kama zamani Waislamu kulikuwa kuna vitu vinaitwa vikundi vya madrasa, si vikundi vya madrasa si nini, yaani kwa kuna tu vikundi vikundi tu wanakuja wanapiga piga kasida wapi vipi, yani labda Igogo wapi, vitu kama hivyo. Ndio jamii ya jumuiya hivyo. Siku hizi hivyo vitu havipo. Zamani tulivyokuwa wadogo, sijui wanatoka wapi, hawa wanatoka Igogo, hawa wanatoka wapi. Siku hizi havipo kwa sababu ya siasa. Wameingiza sana dini kwenye siasa, kila kitu siasa. Wangejitoa kama walivyojitoa kina Sheponda. Ndio maana maugomvi yanakuwa mengi. Ndio maana unaona wanawatengeneza tu. Kama huyu anaambiwa leo eti Waislamu, nasoma mpaka haya eti Waislamu hawaruhusiwagi kuandamana. Aya za wapi hizo? Wakati mtume
Kaka Sama, naomba nikuingilie kidogo.
mwenyewe, ngoja nimalizie, ngoja namalizia na kuachia, namalizia na sherehesha tu.
Kaka Sama, samahani, nakuingilia kidogo. Kaka Sama, samahani tu kidogo. Sio ya kwangu, ni kwa ajili yako.
Mimi nipo naendesha kitu.
Haya, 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 haya.
Sikiliza, na sherehesha tu hapa, namalizia. Na nawakumbusha tu watu, nawakumbusha, naona hata nimesahau nilikuwa naongea nini. Unaona, maana mimi akili yangu nilikuwa naongea kitu basi nilikuwa najaribu kuwakumbusha tu ndugu zetu nimesahau, unaona? Kwa sababu umenikata mudi, nimesahau. Labda mtu anisaidie nilikuwa nimefikia wapi? Mwenye mic
Kaka Sama, nakukumbusha. Nakukumbuka kaka. Ulikuwa unazungumza kuhusiana na masuala ya
ambaye anakumbusha nilikuwa nimefikia sehemu gani?
okay.
Sasa sahau tena. Kulikuwa kuna neno amenikumbusha huyu.
Ulikuwa unasema mtume alikuwa na mtume pia kwenye maandamano.
Mtume, kuna ukisoma kitabu, nimeshakumbuka.
Yeah. Na ni kweli, ni kweli.
Ukisoma vitabu mtume alikuwaga na grupu watu wanaenda kunini Vitani. Unapoenda vitani, si ni maandamano yale? Maandamano maana yake nini? Si ni grupu walikuwa wanaenda kwenye vita, wanateka